Mawakili mashuhuri limejitokeza kumtetea afisa wa polisi anayeshukiwa kumuua Cecil Ouma wakati wa mkutano wa kisiasa jijini Nairobi. Constable Rashid Charo alifika katika mahakama ya Makadara ambako aliachiliwa kwa dhamana. Faith Wangari anatuarifu.
The matter has not been formally charged or anything has come to court that can hold him. We would ask that him being a public officer and being a police officer and knowing the law and respecting the law, perhaps then you can just release him on free bond.
Constable Rashid Charo, afisa wa polisi ambaye ni mlinzi wa katibu katika Wizara ya Vijana na Uchumi Bunifu, Fikirini Jacobs, aliyeachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000, alifika katika mahakama ya Makadara ambapo upande wa mashtaka ulieleza kuwa uchunguzi bado unaendelea. Anachunguzwa kwa kosa la mauaji chini ya kifungo cha sheria ya kanuni ya adhabu, akiwakilishwa na mawakili Danstan Omari na Cliff Ombeta.
As they were trying to get him out of the car with the bodyguard trying to pull him out, because he had entered in between the bodyguard and the PS, the door was yanked open from the outside, and some of the youths who had caught up with the motor vehicle tugged at the collar of PS, I mean, of Charo, the bodyguard, pulling him out by force, yanking him into the ground. And then some youths now, remember, prior to that, the stones were being thrown. So it was a dangerous situation. As he was lying down and trying to get up, some of the youths now started pulling him, and the gentleman who was in the car also now tried to rush him out. What else could he have done?
Gari ilifanyiwa utafiti forensics, hakuna damu ndani ya gari. Gari iliangaliwa, kwa hivyo kitendo kilifanyika nje. Vile Cliff amesema, risasi ilipigwa ule bodyguard akiwa ameangushwa chini.
Hata hivyo, upande wa utetezi wa Charo unasisitiza kuwa alitenda kwa kujilinda, akimlinda katibu Fikirini, wakisema suala hilo huenda likaendelea kupitia uchunguzi wa kimahakama kabla ya uamuzi wowote kufanywa kuhusu iwapo mashtaka yatawasilishwa. Kesi hiyo inatajwa tena mahakamani mwezi Agosti.
He discharged a few rounds, probably 5, 6. One of the rounds is the one round that got the deceased. From the trajectory of the bullet, you can see that it is going upwards and exiting on the upper part of the body, showing that he was actually from a position that he was lying down.
Hawana ushahidi wa kumshtaki. Kwa hivyo walikuwa naomba wapewe aachiliwe na dhamana. Tumeomba kwamba haina haja, huu ni askari, huu ni polisi, huu ni mfanyikazi wa serikali, aachiliwe kwa dhamana ya kidole. Koti imekubaliana, DPP amekubaliana, ataachiliwa kwa kusign bond, personal bond, aende arudi kazini sababu hajashtakiwa.
Kwa upande mwingine, familia ya Cecil Ouma ikiwa katika maombolezo imeeleza kutokuwa na imani ya kupata haki iwapo Fikirini Jacobs ataendelea kushikilia wadhifa wake serikalini.
Nairobi, I would like the government to transport me the body to help me bury him, to help me take burial expenses, transport na kadhalika.
As things stand now, we still don't have anything arrangement to deal with burial or anything pertaining Cecil's death. Until that time, we'll be hearing that Mr. Jacob has resigned and has stepped aside.
Familia inasema bado haijaratibu tarehe ya mazishi ikisubiri haki itendeke.
Wakwayi ni kiyie, please just step aside for more investigation to go on, to know more, to know what happened for Cecil very well. Because when Dr. Fikiri is still there, nothing can go on very well. Nothing can go on. So we ask the government, please, and all the protocol of from the county government, please help us do something for Cecil.
Faith Wangari, Runinga ya TV47.